So Bishop, hata ukitembea hapo kwa mlima, huko watu sio warogi, huko watu sio watu wa kurusha mawe. Jamii yetu sio jamii ya kuchoma biashara za watu. Jamii yetu sio jamii ya kuharibu mali, aidha iwe ni mali ya kibinafsi ama ya umma. Yale mambo mnaona ni uchochezi wa mtu mmoja tu, tunakuomba umuombee na ufungue kanisa pale. Unajua mwingine anajifanya ati hapo niko na mtu wa kanisa karibu yangu, lakini si wewe tunaona madam ako hapa, umetuambia anachunga kanisa, mwingine anatuambia hata bibi yangu ni pastor, lakini ukimuuliza bibi yako ni pastor gani, hajui. Hata pastor mwenyewe akiulizwa kanisa yako hana kanisa. Sasa wewe Bishop, nakuomba panua hii kanisa ili hiyo injili unatuhubiria hapa ifikie Wakenya kona zote. Bishop aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Hata hapa Lurambi mambo ya siasa, najua leo sio siku ya siasa, tuko kanisani, lakini sababu Bishop ni bishop na pia ni mbunge. Mimi niwaambie, mimi ndiye kiongozi wake kwa bunge la kitaifa. We depend on Bishop Titus Khamala a lot in the National Assembly because Bishop is a voice of reason. When we don't agree on many things, we depend on Bishop to bring us together. Mambo ikiwa ngumu kwa bunge, we call on Bishop, we tell him, Bishop, you are the bishop, I have this perspective, my brother here has this perspective. Try and arbitrate and reconcile us, and you do a good job in the National Assembly. Your service is not just for the people of Lurambi, you are serving Kenya, and by serving the people, you are also serving the God and our God who anointed you to serve his people. Kwa hayo mengi, Mungu awabariki. Tutarudi siku ingine mambo ya siasa. Turudi ama tusirudi? Turudi mambo ya siasa na empowerment ya wamama na ya vijana wetu na wafanyi biashara wale wachuuzi wadogo wadogo. Tutapanga na Bishop na Governor Fernandes ili turudi siku ingine tuongee hayo mambo mengine, si ndio? Ili wale wanakuja hapa kuambia sijui tamu sijui nini, muambie sisi watu wa Lurambi tunataka amani. Na sisi vile Bishop amesema, huyu Bishop angefanya term moja kwa bunge, na hata sasa sioni akimaliza, naona akiendelea. Ama nyinyi mnaonaje? Na kama Bishop anaendelea, mnataka aendelee na rafiki yake William Ruto? Aendelee na William Ruto? Tukiona rais tumwambie mumesema atembee, akuja Lurambi. Na Bishop niseme sababu tukija hapa leo, nilimwambia rais tumeenda kutembea kwa rafiki yako. Akaniuliza na mbona mnaenda mapema hivi? Na yeye alikuwa anasafiri anaenda Uingereza. Kaniuliza kwa nini mnaenda mapema hivi? Nikamwambia sababu kwa Bishop huwa iko breakfast. Nikamwambia hata hatujakunywa chai kwetu, tutaenda kunywa kwa Bishop. Akaniambia hiyo nyumba mimi nimekula breakfast, nimekula lunch, fikishia watu wa Lurambi salamu zangu. Mmepokea salamu za rais? Na sio salamu peke yake, nilimwambia tunakuja sababu Bishop kama rafiki yetu na kiongozi wa hapa ametuuliza tusaidiane naye kwa ujenzi wa kanisa la Cornerstone, na akaniambia haiwezekani muende kujenga kanisa bila mchango yangu. Na rais amenituma na mchango wake ambao tutapeana iko hapa. Amenituma na mchango wake wa kusaidia kazi ya Mungu. Si mnajua Rais William Ruto ni mtu wa kanisa, ni mtu wa kujenga makanisa.
Mulembe. Preach much about Kenya so that Ichung'wah akikuja kuchakua rais kutoka magharibi hawe ni rais wa Kenya. Yule mkabila ambaye tunauliza, ambaye aliondokea na Khamala na wengine walimtoa bunge, walimtoa kwa sababu ya sifa zake na tabia mbaya kwa Wakenya. Imagine unaambia Mluhya hapa hauna share, alafu unapata mtoto wenu mdogo ajui hata sijui kutafsiri share ni nini. Wewe unaweza tembeaje na mtu amesaliti the whole community? Inawezekana mtu aseme share leo, kesho aseme uniunge mkono. Mimi nataka tukemee tukiwa Wakenya, si kwa sababu sisi tungetaka, hata tukitaka jambo la ukabila ni jambo ambaye italeta kutatanisha amani. Amani ni kitu ya maana.
Tumekuja leo hapa kwa sababu there is enough peace. Hawa wangwana wazungu unaona wanatuangalia. They are also shocked kwa sababu wanapenda sura zetu ambazo ni black. Lakini si ati wanapenda kama kuna fujo. Ya Kenya ikiwa na amani mambo itaenda sawa. So mimi sitaki kuongea zaidi kupita hapo. Nashukuru governor, nashukuru wabunge, natembea barabara moja. Tunakuja hapa kwa sababu mjumbe alituuliza tuanzie hapa kikanisa, alafu baadaye nataka kusema mheshimiwa, panga empowerment ya vijana na kina mama muji wetu ya Kakamega hapa. Wale ambayo wanaamini kwa pesa yao kuincite watu, kuchochea watu, kuharibu mali ya watu, sisi tunaamini tuweke pesa kwa mfuko ya mama ama kijana aende chini. Jana tumekuwa Malava, bodaboda hawakuwa na kitu, lakini mwisho Mungu atulijalia tukawachangia milioni 10. Hiyo ndio kwenda mbele, sio ndio kubadilisha maneno. Watu wa Lurambi, mnataka kutembea na Wakenya ama mnataka kuretreat kwa ukabila? Mnataka kutembea na Wakenya? Na mimi nashukuru gavana wenu anaongoza mbele kupinga mambo ya ukabila. Hata kabla akina Wangwe na akina Lurambi kufukuza huyu mkabila, the first governor kukashifu yule alifukuzwa alikuwa huyu Fernandes Barasa. Swali yangu ya mwisho ndio hii, niite Kimani Ichung'wah atuongoze. Mimi nauliza jamii ya Waluhya wote mkiniona, kula jenda nanywe kweli kulia lala chini ya huyu mungwana Titus Khamala. Yes, Khamala, mwanze kubadilisha lugha ya kusema twende kwa majirani yetu. Mungu ni alituweka na nyinyi, na sisi mlisupport William Ruto. Watu ya Lurambi walisupport William Ruto. Hiyo ndio ukweli. Saa zingine nasikia nyinyi mnasema oh, tuliwapatia kura kidogo. Ilikuwaje kidogo na William Ruto alishinda kura? Si ni kura watu ya Lurambi ndio ilifanya akashinda? Ndio umesikia lami inakuja. Hiyo language ya pamoja. Hata kama tumekosa mtu ya kupigia kura na amepaki ule mtu ya ukabila, sisi hatutapiga Kenya kura. Mtapiga kura kwa yule kombo, suit kombo. Mnajua vile anafanga nguo yake inaenda kombo badala ya kuwa straight. Meno chafu, akifungua ulimi ni chafu. Hao Wakikuyu hawana ubaya, na hata tusitumie hii lugha. Wakikuyu, they have no problem. Their problem is one character. And that character ndio tunasema shetani afanya nini? Na mimi nikifika hapa Lurambi najua leo shetani ataondolewa Kenya. Ataondolewa, ataondolewa. Mnafurahi tuwe wa Kenya? Tutembee na Fernandes. Tutembee na Titus Khamala. Nyinyi mnasema ilala, kuchenda ilala nanywe ita. Sasa na mimi nashukuru, wacha niite Ichung'wah ndio atoe rais, tuite governor ndio tuende hivyo systematic.